Jesus mighty name. Na ni vyema wa kueleza ya kwamba hatujaanza kuwa live on YouTube. Kwa YouTube huwa tunaweka yale mahubiri yetu pale, yale ambayo ni ya ibada zetu na hata ibada zingine. Kwa hivyo ukifika pale katika YouTube channel yetu utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usitarajie hiyo ibada ya live on YouTube, tunakuwaga live on Facebook. Hallelujah. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa hiyo. Kwa hivyo tuko pale katika Facebook page ya Overcomers Word Digest Mwiki, na hapo ndipo ambapo tunakuwa live na tunaweza kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. So Bwana aweze kuwabariki tunapolifuatilia neno la Mungu na tunapoendelea kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka tuingie katika neno la Mungu ambapo Mungu atatubarikia katika kitabu cha Luka 5 na ule mstari wa Luka 5 na ule tunaweza anzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: One day as Jesus was preaching on the shores of the Sea of Galilee. Wacha tusome na Kiswahili. Ikawa mkutano walisikiliza neno la Mungu, naye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka apeleke mbali kidogo na pwani, akaketi. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkavushe nyavu zenu. Mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hii ni hadithi tunayoijua na inaelezea jinsi Yesu alipokutana na Simon Peter na pia ndugu yake Andrew, na Biblia inatuelezea vizuri ya kwamba Yesu alikuwa anahubiri in the shores of the Sea of Galilee. Alikuwa anahubiria na makutano walimsonga, yaani watu walikuwa wamejaa kwa ile mkutano hadi walikuwa wanamsukuma Yesu, walikuwa wanamsukuma sukuma katika ile mkutano, na Yesu ikafika mahala akawa anasumbuka kwa sababu watu walikuwa wanamkaribia sana, na Biblia inatuelezea vizuri, naye akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Na ningetaka kusema ya kwamba hawa wavuvi walikuwa wameshinda usiku mzima wakivua samaki, lakini hawakupata kitu. Asubuhi wakaamua kuosha nyavu zao. Bwana asifiwe. Pia jirani yako, kuosha nyavu. Bwana asifiwe. Hawa watu hawakuwa wanavua samaki, yaani walipoona hawajavua samaki wakaamua kuosha nyavu zao. Hiyo inamaanisha walikuwa wanajitayarisha kwa sababu ya kufanya kazi mara tena, kurudi baharini mara tena, wakavue samaki. Waliamini hata kama hatukupata siku ya leo, kesho tutapata na hatutatumia nyavu zilizo na uchafu. And so they decided to wash their nets. Hallelujah. Na ningetaka kukuambia usikubali kukaa bila kufanya chochote, maana hawa watu walikuwa na nafasi ya kusema tumefanya kazi usiku mzima na hatukupata kitu, wacha twende tukalale, wacha twende tukapumzike. But they decided they shall wash their nets. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha wakati mapenzi yako hayajatimizwa, hiyo sio mwisho wa safari. Bwana asifiwe. Wakati umetoka ukitafuta kitu fulani na imefika mahali ukakikosa, hiyo haimaanishi ati mwisho wa maisha umefika. Inamaanisha leo ndio umekosa, kuna kesho, na kesho uko na nafasi ya kupata. Na kwa hivyo hawa watu walipokosa kupata kitu, they believed there is tomorrow. Hallelujah. Tell your neighbor there is tomorrow. Hallelujah. Kwa nini watu wanajinyonga? Kwa nini watu wanajitoa uhai? Ni kwa sababu mambo ikikosa kutimia vile walikuwa wanatarajia leo, wanafikiria itaishi hivyo milele. Lakini sio hivyo. Mambo yanaweza kuwa hayaendi vizuri saa hii, lakini haimaanishi itakuwa vile vile kesho. Bwana asifiwe. There is future ahead. There is good things ahead. Biblia inasema kilio ni cha usiku, lakini furaha huja asubuhi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kilio kikikuja sio mwisho wa maisha, kuna nafasi tena. Mambo yakikosa kuenda vile ulikuwa unatarajia, kuna kesho. Na kama ni usiku, ni kilio kimekuja, asubuhi yaja ambapo furaha itakuja. Na hawa wavuvi juu ya kujua kesho iko na watavua tena, waliamua kuosha nyavu zao. They decided to wash their nets. Praise the name of the Lord. Na kama kuna kuwa na kitu kizuri katika maisha ni wakati umeamua hautakaa hivyo ugojee kuendelea kukaa chini. Ni ile wakati unaamka na unaamua kufanya jambo. Hawa watu ingawaje hawakuwa wanavua samaki, they were doing something. Tell your neighbor, do something. Hallelujah. Don't just Stay there and wait. Don't just stay there and cry. And don't just stay there na pengine hata uanze kupiga kelele, kwa sababu kama sio wakati wa kuvua samaki, haleluya, ni wakati wa kuosha nyavu. Zinabadilishanaga hivyo. Kuna wakati wa kuvua samaki na wakati wa kuosha nyavu. Na hawa watu walikuwa wanaosha, walikuwa wanatengeneza because they knew tuko na nafasi ingine. There is always another chance in life. Wakati wowote mambo hayajatimizwa kulingana na yale unatarajia, it simply means there is another chance. Hallelujah. There is another chance in life. Na kama there is another chance, then you have all the reason to be happy. You have all the reason not to give up. You have all the reason to stand and do something. Praise the name of God. Na walipokuwa wanaosha zile nyavu, Biblia inasema akaingia katika kichombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Najua wakati unasoma Biblia polepole, wakati mwingine unaonaga mambo ingine inasema ya kwamba Yesu alisema boat isongeshwe kidogo ndani ya maji ili aondokee watu, lakini ilipoingia ndani akaketi, lakini akaendelea kuwahubiria. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na sasa mi nafikiria wale watu walikuwa wanasonga, Biblia inasema pale mbele walikuwa wanasonga, walikuwa wanasukuma Yesu. Hii inamaanisha hawezi kuwa walikuwa wameketi, maana mtu hata kusukuma akiwa ameketi, lakini inaonekana Yesu yeye alipoingia ndani ya chombo, yeye akaketi, na ikakuwa mkutano wa kwanza kuonekana mchungaji akiwa ameketi chini anahubiri, nao washirika wamesimama. Praise the name of the Lord. Lakini huku inafanyikanga vice versa, mchungaji ndiye husimama, washirika wanaketi. Ingawa ni hiyo siku ambayo Yesu alihubiri akiwa ameketi. Siku zingine kuna wakati alikuwa anasema watu wakae chini, naye saa hiyo amesimama. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa haya mambo yalikuwa yanafanyika na haya mambo yalikuwa yanaendelea. Na kile ambacho ningetaka uelewe ni ya kwamba huyu Peter aliruhusia Yesu kutumia boti yake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nayo hapo inatupea hekima ingine. Ni vizuri kuruhusu Yesu kutumia mali yako. Haleluya. Ya boti si ilikuwa ya Peter. Peter ndiye alikuwa aidha amejenga au na Peter ndiye alikuwa aidha amenunua. Lakini sasa Yesu amepata haja ya kuhubiri akitumia ile boti. Biblia inasema Petro hata ndiye alimsongeshea, alimwambia mwalimu, ingia ndani, nitakusukumia. Praise the name of God. Hallelujah. Kuruhusu Yesu kutumia mali yako. Ni yako, lakini wakati Yesu anaihitaji ni vizuri kuachilia Yesu aweze kutumia nini? Mali yako. Bwana asifiwe. Tulisoma siku ingine hapa Yule mtu aliyekuwa mwenye ile punda, Yesu anatumana anasema, endeni na mtapata punda na mwanapunda, lakini mfungue mwanapunda mniletee. Na mtu akiwauliza mseme Bwana anaihitaji. Praise the name of the Lord. Yaani punda haikuwa ya Yesu, ilikuwa na mwenye punda, lakini Yesu alipohitaji hata mwenye punda aliachilia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hiyo inamaanisha kile Mungu amekubariki nacho ni chenu mkiwa na Mungu. Na kwa hivyo wakati Mungu anakihitaji usimzuie. Praise the name of the Lord. Wakati Yesu anahitaji kutumia kitu chako, wakati Yesu anahitaji kukutumia wewe, usikatae. Haleluya. Wakati mwingine ni kujitoa wewe mwenyewe na kutoa mpaka mali yako. Yaani hata kabla hujatoa mali yako kama sadaka, hata wewe ushajitoa. Praise the name of the Lord. Yaani kama mtu angekuwa anajitoa kabisa pamoja na mwili, ungesema hata kabla sijatoa sadaka, hata mimi mwenyewe niko ndani ya kikapu. Yaani nishajitoa hata mimi mwenyewe. Lakini ni vile huwezi wewe ingia kwa kikapu, lakini unajitoa wewe na mali yako. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako kujitoa wewe na mali yako. Hallelujah. Biblia inaelezea vizuri ya kwamba akamuomba Petro asongeshe, aipeleke kidogo mbali na pwani. Akaketi akawafundisha makutano akiwa chomboni. Yaani aliomba boti ya Peter, tena akamwambia Peter, kuja usukume kidogo. Yaani Peter alitoa boti na hata yeye mwenyewe akatoa service. Yaani yeye na boti wakahudumia Yesu. Maana alikubali kuacha nyavu zake ambazo alikuwa anaosha. Mtu angemwambia, we Yesu, don't you see I am busy? I'm working. Hallelujah. Wakati mwingine tukihubiri door to door, those are the challenges tunakutana nazo. Nakuta mtu ambaye ako kazini mwake, ukimwambia tumekuja kukuhubiria, kwambia saa ingine, saa hii tuko busy. Sema ni sawa na inabidi uende. Lakini Peter hakuambia Yesu I'm busy. Aliacha nyavu zake akakuja kusukumia Yesu boat. Haleluya. Naye Yesu alikuwa anaangalia, akaona huyu ambaye amenipea boat na nikamwambia asukume, akakuja akasukuma, yaani amejitoa yeye mwenyewe na akatoa boti yake, akajua huyu tunaweza fanya kazi na yeye. Praise the name of the Lord. Najua huyu tunaweza andamana pamoja, huyu tunaweza hubiri pamoja. Haleluya! Kwa sababu alijitoa na akatoa hata mali yake. Alijitoa yeye mwenyewe akatumika, na boti yake pia inatumika. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ndiposa tunaambiaga watu usikuwe wale ambao hawashiriki, hawakuji kanisani, lakini unapatiana sadaka ama unatuma peke yake ama unatumana. Ni vizuri sadaka imefika, umetoa mali yako, lakini ni kujitoa na kutoa mali. Hata wewe unahitajika. Mungu hakuwa anahitaji mali peke yake, alihitaji mali na mwenye mali. He wanted the offering and the offerer to Together. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And finally, verse 5, ambao Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Mmeshika hiyo? Tulifanya kazi ya kuchosha. Kwa hivyo huyu jamaa alikuwa amechoka, na wakati Yesu anamwambia kuja unisukumie boat, hamwambii Yesu nimechoka. Aliamua kutumika hata akiwa amechoka. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo katika kazi ya Mungu hakukuwagi kuchoka. Usiseme ati nimechoka ndiposa sikuweza kuja kanisani, ndiposa sikuweza kufika kwa ushirika, nimechoka ndiposa sitaweza kuomba. Hapana, hii mambo haikuwagi na kuchoka, ni kujitolea wewe mwenyewe, kujitoa na kutoa hata kile ambacho ulicho nacho. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Yaani Simon akamwambia, mimi tulifanya kazi ambayo ni ya kuchosha, tulichoka usiku mzima na hatukupata chochote. Lakini akamwambia, kwa sababu ya neno lako nitazishusha nyavu zangu. Yaani aliambiwa aweke nyavu mchana atege samaki, naye akasema huwa haiwezekani. Na pia tulikuwa tumechoka usiku na hatukupata kitu, na nilikuwa usiku, kwa hivyo hatutarajii kupata mchana. Lakini akamwambia, kwa sababu ya neno lako. Haleluya. Hiyo ikimaanisha ya kwamba I am a professional fisherman, but because of your word, because of what you have said, I will get myself back to get some fishes. I get my net back to get a catch. And hiyo inamaanisha sometimes we don't have to rely on our knowledge. Sometimes katika maisha haya, wakati mwingine inabidi usitumie hekima yako, usitumie maarifa yako, kwa sababu mwelekezo wa Mungu na mwelekezo wa Yesu unazidi maarifa yetu, unazidi hekima yetu, unazidi kila kitu ambacho tushawahi soma na ambacho tunaweza soma. Wakati mwingine inabidi utegemee tu neno la Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And that is why katika kanisa ama katika mwili wa Kristo, Yesu hataki watu ambao wanasema ninajua, ninaelewa. Kuna mtu pale katika kisiwa cha Bethsaida alikuwa anaulizwa, unataka kupokea uponyaji? Naye anaanza hadithi, anaambia Yesu kuna kuaga na malaika anakujaga yani alikuwa anaelezea Yesu ile njia anajua ya uponyaji, lakini Yesu hakuwa anamuuliza unajua njia ngapi za uponyaji. Alikuwa anamuuliza unataka kupokea uponyaji? Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine suluhisho katika maisha yetu haiandamani na ile hekima tulipokea wala ile busara ambayo tuko And so kuna kuwaga na ule wakati wa kububujika mbele za Bwana, kuambia Mungu, nilikuwa na hekima yangu lakini haikufanya kazi. Nilikuwa na maarifa yangu lakini haikufanya kazi. Nilikuwa nimesoma vitabu lakini ile mambo yote nilisoma bado haikuniletea suluhisho. Baba, ninakutarajia. Hiyo ndiyo Simoni alifanya. Alimwambia sisi kulingana na hekima yetu usiku mzima hatukupata kitu, lakini hata hivyo nitaweka nyavu zangu kwa sababu ninakutarajia, kwa sababu ninakujua. Yaani unaweka hekima yako chini, unaweka ile yote ambayo unajua. You do away with your principles and you accept the will and the principles of God in your life. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Katika maisha ama katika mwili wa Kristo kuna hiyo hali ya kuachana na hekima yako. Kama huyu mtu anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu siku moja anaamka asubuhi, anaambiwa na Sara, anamwambia sasa Ibrahimu mume wangu, fanya hivi, fukuza huyu kijana na ufukuze mama yake. Then Ibrahimu alikuwa like, Sara, yaani Sara unataka kuniambia nifukuze mtoto yangu na nifukuze mama yake? Na hizo siku zote wamekuwa hapa, hujawahi niambia niwafukuze, saa hii ndio unataka niwafukuze? Ibrahimu akasema siwezi, na akakataa, na akafanya roho kuwa ngumu, akakasirika. Sema Sara, kulingana na vile umefanya, vile umeniambia, siwezi fuata kulingana na vile umesema. Lakini hiyo jioni Mungu akakuja akamwambia, usikasirike kwa sababu ya yale Sara alikuambia. Yaani Mungu na yeye, Mungu anakuja anamwambia na usikasirike. Praise the name of the Lord. Na saa hiyo ashakasirika, ambiwa na usikasirike kwa sababu ya yale Sara amekwambia. Biblia inasema Ibrahimu akatulia, akaweka hasira kando, akamwambia nilikuwa nafikiria ni Sara, lakini sasa kama wewe pia umesema, na mimi nimeweka hekima yangu chini, nimeweka fikira zangu chini. Baba, sasa ninakutarajia. Baba, sasa ninakutegemea. Na asubuhi na mapema, hata kama yeye hakuwa anataka kufukuza kijana na mama yake, akamwambia, young boy and your mom, it's your time to leave. Ambia maji ndiyo haya, chakula ndiyo hii, na njia ndiyo ile. Yaani hakuwa anataka kufanya yale, lakini kwa sababu Mungu amesema, na hayo ndiyo Peter alifanya. Yaani sitaki kutumia hekima yangu, kwa sababu kulingana na hekima yangu nilijaribu na sikuweza. Then akasema hapana, kwa sababu ya neno lako sasa nitaweka hekima yangu chini, nitaweka kile ninajua chini, nilitegemee neno lako. Na hivyo ndivyo Ibrahimu pia alisema, Mungu Baba, kama umesema kama Sara, ni kweli sasa nimeweka hasira yangu chini, nimeweka kila kitu chini. Kesho asubuhi, jambo la kwanza wanaondoka na ninawaachilia. Na Ibrahimu akawaachilia. Kuweka hekima yake chini, kuweka his will, maana yeye angependa waishi na Ishmaeli siku zote za maisha yake, lakini sasa Mungu amesema waende. Ibrahimu akawaachilia. He surrendered his will, He gave up his knowledge. He gave up his wisdom. He gave up everything for the sake of the word of God to be manifested in his life. Hallelujah. Na hiyo ndio ninakuomba ya kwamba ufike na Mungu atuwezeshe tufike pale mahali ya kusurrender, pale mahali ya kusema ninajua, lakini sasa nimeweka kujua yangu chini, ninaelewa lakini nimeweka kuelewa yangu chini. Baba, nataka utamalaki katika maisha yangu. Baba, nataka utamalaki katika kila jambo. Praise the name of the Lord. Wakati Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake kuomba, katika ile ombi aliwaambia, semeni hivi, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Praise the name of the Lord. Wakati unaomba hiyo ombi ni kusema, Baba, nayaweka mapenzi yangu chini, naomba mapenzi yako, si yangu, yako yatimizwe, yatimizwe katika maisha yangu kama ilivyo mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka kukupea hiyo nafasi ukaweze kuinamisha uso wako kwa dakika 2, ukaambie Bwana, mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu. Ukamwambie Bwana, sio mapenzi yangu Baba, lakini mapenzi yako wacha yafaulu, wacha yatamalaki katika maisha yangu. Ikiwezekana mimi nitajitoa na nijitoe mimi mwenyewe na mali yangu yote na chochote ambacho kinahusiana na mimi katika jina la Yesu Kristo. Father, we give you all the glory. Father, we worship you because you are holy. There is none other like you, and there is none other to be compared with you. Father God, our Lord, you have released your word in our life. And Father, we pray that you continue to control over Jehovah God and to take over in our lives in the name of Jesus. Our Father and our God, our Father, we will surrender ourselves before thee. We surrender our knowledge.